Kwa majina, mi naitwa Teresia Mwanthi, mimi ndiye shosho wa Jeff.
Na sisi familia ya Jeff, hiyo maneno ilinisumbua sana. Analia ati mamake ati analala chini akiomba. Na sisi wenye hatuna mtoto, na yeye mtoto wake ako hai. Hiyo mambo akinatuudhi sana. Hiyo mtoto niliachiwa na mama yake akiwa standard 4. Nimemlea mpaka kwenye ako sahi. Alafu mtu anakuja anaua mtoto, alafu nakuja kuzungumza ujinga hapo. Mimi nasema kwa DJ awachane na familia ya Mwathi. Sisi ni watu tumejisimamia, hatuombagi kitu kwa mtu. Na sisi tumemwachia Mungu yote aliyoyafanya afanye. Sisi hatuna shida na yeye, aendelee na kazi yake, si hatujamfungia kazi. Nasema tunamharibia jina, hata kazi hafanyi. Sisi sio sisi tulimharibia. Wakati alikuwa hajagusa hiyo mtoto wetu, sisi hatukuwa na haja naye, hata hatukumjua. Lakini kutoka wakati ule aligusa hiyo mtoto, huyo mtoto ndiye alitupatanisha sababu ya kuwa mtoto. Sababu siku ile alikuwaga uhai, sisi hatukuwa hata haja na yeye. Kwa hivyo asikae kila siku kukuja saa ile kinoda inaenda kupona anatuletea mambo ingine. Si tumechoka na hiyo maneno yake na hiyo pusi yake apeleke mbali, hatuna shida na yeye. Lakini Mungu aishie, lazima atamlipisha siku moja. Hiyo jambo alifanya lazima atalipia, na atalipia. Na hata nilisikia akisema hata jana hana watoto. Ni sawa hana mtoto sababu hakuna mtoto wake ataenda apate shida huko. Lakini hata yeye mwenyewe ajua anaweza pata shida. So awachane na familia ya Mwathi. Sisi hatuna haja na yeye, tumemwachia Mungu. Hiyo mambo yote alifanya kutoka mpango yenye alipangia Jeff, sababu yenyewe hiyo ilikuwa mpango. Kwa nini ampigie simu kwa nyumba, mtoto atoke kwa nyumba na mtoto harudi? Sababu alikuwa amempangia. Sababu Jeff alikuwaga mtu open sana. So labda Jeff alikuwa amemwambia anataka kwenda ng'ambo, sababu hata mama yake alikuwa amemchukulia passport na kila kitu.
Kwa majina, mi naitwa Teresia Mwanthi. Hapa ndio nyumbani, mimi ndiye shosho wa Jeff. Sasa hii mambo ya Jeff yenyewe imetusumbua, na sasa sisi tulikuwa tumenyamazia, tulikuwa tumeachia hiyo mambo Mungu, na hata sasa hivi bado tumemwachia. Ile mambo wakati ilienda huko kwa DCI, DCI waliitana na wakapeana ripoti yao, na sasa zaidi walipeana hiyo ripoti, sisi hatukuridhika na ile matoleo walitoa, sababu kuna maswali tulikuwa wenyewe tunajiuliza, ingawaje hiyo maswali yote hakuna jibu yenye walijibu. Si tukakaa hivyo, tukaonelea hiyo mambo tuachie Mungu, sababu vile tumekaa hii Kenya tunajua venye hii Kenya inakaa. Mtu hana pesa, mtu mnyonge hana haki. Sasa sisi tukasema tuachane na hiyo maneno, tuachie Mungu. Mungu siku moja tu atatulipishia. Sasa sisi baada ya kuachana na hiyo maneno, tukagojea maneno ya DPP, sababu siku hiyo walikuwa Nairobi, waliambiwa kama itawezekana DPP anaweza peana hata solution nyingine. So wakaenda sasa wakakuja tukagojea hiyo ripoti. Sasa wakati tuligojea hiyo ripoti haijakuja poa. Sasa wakati tunasikia hiyo ripoti ya DPP tunaiona tu kwa mitandao, si hawajatuita ati watuambie. Sasa tukashindwa hii maneno inaendaje, sababu mimi najua kama wewe ndiye uko na kesi hiyo, lazima kwanza uambiwe iko hivi na hivi, alafu hiyo maneno inatolewa kwa mitandao. Sasa sio maneno yote si tumeipata kwa mitandao, so si hata tunashindwa kunaendaje. Sasa tena jana ndio tuliona huyu kijana ameenda na akaenda kwa Radio Jambo. Ndio kwanza kabla Waite Mama Jeff. Asubuhi wakampigia tu, tulikuwa tumekaa tu hapa nje, wakamwambia, wakaanza kumuuliza maswali. Mama Jeff akazungumza na hawa, na saa hiyo wana record, lakini ile sasa kitu ilikuwa shida, hawasemi ati wako na DJ. Sasa baadaye tukapigiwa na watu, tunaambiwa DJ yako kwa Radio Jambo. Sasa tukaweka hiyo redio, alikuwa live. Sasa wakati tulikuwa tunazungumza na yeye, tunasikiza redio, tukasikia wanasema ati wanataka ama wapigie Mama Jeff. Sasa badala ya kumpigia waliweka ile recording ilikuwa asubuhi. Sasa hiyo mambo ilimkasirisha Mama Jeff sana, sababu angetaka waulizane one on one, lakini sasa hao watu walikwanza walimpigia mbele wakarekodi. So ile maneno hiyo kijana alizungumza ilituudhi sana sisi kama familia, sababu Saidi anasema ati familia yetu ati imemharibia jina. Hiyo mambo imetuudhi sana sababu alisema walipatana na Jeff 2020. Kutoka siku hiyo sisi hatukumjua na hata hatukuwa tunamtaja, na siku ile hakuwa amegusa mtoto wetu, hatukumuuliza jambo na hata hatukumtaja. Sasa ndio tunashindwa saa hii tunamtajaga sababu yeye ndiye alipiga simu akaita mtoto kwa nyumba akamwambia aende ndio ampee kazi. Sasa alisema vyenye walienda, ingawaje ingine tu ilikuwa uongo tu. Sasa anasema ati aliwasha Jeff kwa nyumba na hiyo kazini yake na driver. Lakini sasa si tunashindwa, aliwasha yenyewe. Sisi hatukatai sababu hatukuwa, lakini nao wengine kwani walikuwa wapi? Hao wasichana walikuwa wapi? Saidi aliwaacha. Haya, na sababu aliwaacha, yeye ndiye alikuwa na hiyo mtoto kutoka mchana, usiku alikuwa na yeye. Kwa nini amwashe kwa nyumba? Sababu Saidi mtoto alikuwa anapigiwa simu na mama yake, alikuwa anamwambia mam, mimi DJ ameniambia atanidrop home. Anapigiwa tena, anaulizwa Jeff, kwa nini hujaenda nyumbani? Ah, mama usijali, Jeff ananidrop home. DJ ananidrop home. So hiyo maneno inatuudhi sana, sababu Saidi anasema ati familia inamharibia jina. Sisi hatujamharibia jina, ni vitendo yake. Sababu mi naonaga sitasema pande hiyo ya watu wenye wako na pesa, nasema kwa watu wenye ni maskini, sababu wao ni wanyonge. Kwa hiyo watu wanyonge, hata kama ni hapa kwa kijiji yetu, nikiona mtu amekufia pahali, hiyo inakuja hiyo pahali inawekwa scene crime scene, alafu na huyo mtu anashikwa, anaenda anaulizwa kutoka mlikuwa na yeye mliendaje, ikafika aje, ikaendaje mpaka akakufa. Lakini kwa huyu DJ hatujaona chochote. Wale vijana anasema waliwachwa na hawa na Jeff hawajashikwa hata siku moja, ndio waseme penye hiyo mtoto alienda. Sababu siku ile alifanya press conference siku ya kwanza, alisema ati yeye alikuja kwa nyumba akamkosa Jeff. Alikuta wale vijana akawauliza wapi Jeff? Ati hao vijana ati wakaanza kuulizana maswali maswali. Ati vile alisikia wanaulizana maswali akawaambia lazima mniambie mtoto wa wenyewe mmempeleka wapi? Tokeni tuende polisi. Sasa jana anapeana mambo tofauti na hiyo. So hapa tunaona ni kutudanganya tu, na si hatuna shida, na sisi tulimwachia Mungu. Na vile sasa sisi penye tumefika, awachane na familia yetu. Anasema familia yao inaumwa na yeye ako uhai. Na sisi familia ya Jeff, hiyo maneno mimi ilinisumbua sana. Analia ati mamake ati analala chini akiomba. Na sisi wenye hatuna mtoto, na yeye mtoto wake ako hai. Hiyo mambo akinituudhi sana. Hiyo mtoto niliachiwa na mama yake akiwa standard 4. Nimemlea mpaka kwenye ako saa hii. Alafu mtu anakuja anaua mtoto, alafu nakuja kuzungumza ujinga hapo. Mimi nasema kwa DJ awachane na familia ya Mwathi. Sisi ni watu tumejisimamia, hatuombagi kitu kwa mtu. Na sisi tumemwachia Mungu yote aliyoyafanya afanye. Sisi hatuna shida na yeye.
Aendelee na kazi yake, si hatujamfungia kazi. Anasema tunamharibia jina, hata kazi hafanyi. Sisi sio sisi tulimharibia. Wakati alikuwa hajagusa hiyo mtoto wetu, sisi hatukuwa na haja naye, hata hatukumjua. Lakini kutoka wakati ule aligusa hiyo mtoto, huyo mtoto ndio alitupatanisha sababu ya kuwa mtoto. Sababu siku ile alikuwaga uhai, sisi hatukuwa hata haja na yeye. Kwa hivyo asikae kila siku kukuja saa ile kinoda inaenda kupona anatuletea mambo ingine. Si tumechoka na hiyo maneno yake na hiyo pusi yake apeleke mbali, hatuna shida na yeye. Lakini Mungu aishie, lazima atamlipisha siku moja. Hiyo jambo alifanya lazima atalipia na atalipia. Na hata nilisikia akisema hata jana hana watoto. Ni sawa hana mtoto, sababu hakuna mtoto wake ataenda apate shida huko, lakini hata yeye mwenyewe ajua anaweza pata shida. So awachane na familia ya Mwathi, sisi hatuna haja na yeye, tumemwachia Mungu. Hiyo mambo yote alifanya kutoka mpango yenye alipangia Jeff, sababu yenyewe hiyo ilikuwa mpango. Kwa nini ampigie simu kwa nyumba, mtoto atoke kwa nyumba na mtoto harudi? Sababu alikuwa amempangia. Sababu Jeff alikuwaga mtu open sana. So labda Jeff alikuwa amemwambia anataka kwenda ng'ambo, sababu hata mama yake alikuwa amemchukulia passport na kila kitu ilikuwa sawa, hata kazi alikuwa amepata ya Jeff. So vile aliambiwa na Jeff anaenda, akasema sasa hiyo ni ya kwanza, hiyo ni roho ya wivu kabisa. Anaona mtoto anaenda, so akampigia simu kabla mama yake afike, sababu mama yake tu alikuwa afike hiyo tarehe 20, kitu kidogo tu ikaleta vikwazo kidogo, juu akafika 23, sababu ilikuwa afike tarehe 20, sasa tarehe 22 ndio aliua mtoto. So tunaona kuna kitu ilikuwa hapo ya wivu, lakini sisi tumenyamaza na hiyo maneno yote, na sisi hatujamsamehe, sababu ile kitu inakuwaga ndio usamehe mtu ni mtu akuja akwambie nilikukosea, nilikufanyia hivi na hivi, na sababu sasa nimeona makosa yako yangu, nimekusamehe, unisamehe. So sisi hatujamsamehe sababu hajajivolunteer kwa sisi aseme mambo ya kweli. Sasa anaenda kusema huko kwa redio, lakini ile kitu sisi tunajua kabisa kabisa ni kazi yake tu anatafuta irudi ndio apate watoto wengine auwe. Lakini sasa hapa Kenya sababu hakuna sheria, yani hakuna kitu mtu ako na pesa anaweza fanyiwa. Sisi hatuna pesa, lakini tuna Mungu aishie. Mungu mwenye anapeanaga hiyo pesa ndio tuko naye, na sisi hata tumeitwa tu tuende mambo ya nchi hii ya Uganda, na sisi hatuwezi enda na hatutaenda. So tumemwachia Mungu, sababu vile Mungu analipisha, malipisho ya Mungu ni kali kuliko ya mtu. So si tunamwachia Mungu. Uchungu wetu utaisha, lakini asikae kwa mchanga uchungu kwa roho. Tumekataa kabisa, asiwahi tena. Kama ataenda Mugithi, aende, sisi hatuna haja naye, lakini lazima Mungu atamfuata. Sisi Mungu mwenye tunaombaga penye pesa yake iliishia, na hiyo mambo yote ya kuhongana penye iliishia, mambo ya Mungu imeanzia hapo. Kwa sababu mimi nauliza kutoka siku hiyo yote, kwa nini hajajitokezea venye alijitokezea jana? Sababu Mungu ameanza kufanya kazi. Mimi najua kabisa Mungu ameanza kufanya kazi, na ndio naona hata sasa hivi anakuja kwa media yani ile mambo alisema zamani anakuja kusema mambo ingine, sababu Mungu na Mungu atamfuata mpaka siku moja atasema kweli, na atajua kabisa sisi tunaombaga Mungu mwenye aishie. So sisi hatujakataza yeye kazi yake, aende na kazi yake, lakini watoto wenyewe waachane naye. Sisi hatufuati justice ya Jeff ati sababu Jeff atafufuka. Tunajua kabisa hatafufuka, lakini kuna mtoto mwingine hata sio wangu, ni wa mwingine na wa mwingine na wa mwingine. Lakini kama hizo story tunasikiaga alifanya, si watoto wa mtu tu alifanya hivyo. So sisi tulikuwa tunataka kama serikali ingesikia ichukulie huyu mtu hatua, sababu hiyo mambo itaendelea na itaendelea na itaendelea, sababu hakuna pahali anapelekwa, hakuna kitu anafanywa, sababu yeye ni boss, ako na pesa, yeye ni untouchable. So sisi hatuna mbaya na yeye, lakini ile kitu iko lazima atalipia, apende asipende, aende wapi? Mi naona akipeleka unafiki kwa kanisa, ati anaenda kuombewa. Anaenda kuombewa nini na hajatumbu? Hata wao pasta wenye wanamuombea wangemwambia kwanza, sema vyenye ulifanya, lakini kukuja tu apiga magoti hapo anaombewa,
Lakini hawezi sema chenye alifanya ndio akuja ambewa. Kwa nini miaka hiyo ingine hajaenda kanisa? Eh? Mwaka hii anaenda kanisa sababu anajua vyenye alifanya. So sisi hatuna shida, lakini awachane na familia ya Mwathi. Sisi ni watu tumejisimamia, hatuombagi kitu kwa mtu, so awachane na sisi. Na hiyo chungu anatuweka kila siku kila siku, awachane na sisi. Mama yake anasema ati alilalaga chini anaomba sababu ya uchungu. Kwani sisi hatuna uchungu? Ana uchungu ya nini na mtoto wake ako uhai? Si mtoto wetu ako kwa shimo. Ni uchungu gani mama yake? Yenyewe kama mzazi, huwezi taka kusikia ati mtoto wako amefanya amefanya. Hapo ninamuunderstand. Lakini ajue sisi ile uchungu tuko naye hawezi fanana ya hiyo mama yake. Sababu yenyewe mama yake anasikia uchungu, lakini ile uchungu iko naye sisi tuko naye, hiyo uchungu hawezi fanana. So waachane na sisi, sisi tulimwachia Mungu. Kazi yake aendelee, sisi penye atapatana na Mungu, sababu lazima apatane na hiyo watu wote walikuwa naye, lazima wapatane na yeye na Mungu. Kila mtu amechukua hongo, kila mtu mwenye amechukua hongo, hata kama mtu mkubwa, sababu tunasikia kuna wakubwa wamekomesha hiyo kesi, ni wakomeshe tu na wakomeshe kabisa, lakini Mungu akikuja kwa hawa lazima atawaramba. So sisi hatuna shida, sisi ni wanyonge, lakini kwa Mungu sio wanyonge. Sisi ni tajiri kwa Mungu. Hapa nchini sisi hatuna say, lakini kwa Mungu tunaye. Ile maombi tunaombaga kwa Mungu hakuna dustbin, na tunajua siku moja Mungu atatenda, atatenda tu na lazima atatenda, na tunangojea tu Mungu na atatenda. Ile uchungu yote, imagine mtoto wangu anatoka ng'ambo, hata hakuna siku moja tu amekuwa na raha. Kila siku alikuja, badala hakuja afurahi, alikuja kulia juu ya mtoto yake. Eh? Mtoto amesomesha na shida. Eh? Amesomesha hiyo mtoto na shida, amefanya juu chini mpaka hiyo mtoto akapata passport. Hiyo passport ameisukuma kabisa na pesa mingi sana ndio passport itoke. Mtu hivi, mtu mzima anakuja. Mimi nasikia tu hata hapo kwa redio ati anasema ati Jeff alimuomba 200. Eh? Kwani Jeff hapeagwi pesa? Eh? Hata ukienda kwa statement ya mama yake uone ile pesa alikuwa anatumia hiyo mtoto. Ile nyumba alikuwa anakaa ni nyumba mzuri. Nyumba iko na kila kitu kwa nyumba. Lakini sasa huyu anakuja anajifanya ndiye anasaidia. Anasaidia Jeff na nini? So ile kitu alifanya tu ni ya wivu, na hata hatutakoma kusema ni yeye aliua na akahongana, ndio hatukupata justice. Hatutakoma kusema, labda wakuje watu wote, sisi familia ya Mwathi ndio tutakoma kusema. So hiyo mambo penye imefika, sisi tumeachia hapo, tunagojea Mungu sababu Mungu atatenda. Na ile kitu ingine ilikuwa anataka kusema, anasema ati huyu nani huyu blogger ati ndiye alikuja kusema ati akatuharibu kichwa. Kwani sisi hatuna macho tunaona? Hatuoni? Wanasema media inaulizwa nini? Si kama media haiko nini Kenya, si waseme ifungwe. Eh? Sasa wanalia media ndio ilisema, media ndio ilisema, sio media inasema. Sisi ndio tutoa mdomo wetu tukapea media. Kwa sababu hiyo media ndio ilifanya hiyo mambo yote ya Jeff ikatokea. So hiyo mtu awache kuchezea familia ya Mwathi. Sisi hatuwaombi kitu, waachane na sisi. Mtoto ni wetu aliaga, tumekubali yote ambayo tumepitia. Tumepitia uchungu mwingi sana, na sio saidi tunaenda kupona, anakuja kuamsha ile vidonda. Tumekataa, awachane na sisi kabisa. Na kama anataka kazi yake aende afanye kazi yake na asirudi kutajataja familia ya Mwathi. Sisi hatuna haja na yeye na hatumuombi kitu, na hata kama hiyo pesa alitumia Jeff anaitaka tutamrudishia. Sisi sio maskini venye anafikiria. So sisi mimi nitaachia hapo, lakini awachane na sisi. Sisi ni familia tumejisimamia, awachane na sisi.